Rais wa Marekani Donald John Trump alitoa onyo kali kwa Venezuela siku ya Ijumaa akisema kuwa iwapo jeshi la nchi hiyo litatoa tishio lolote kwa majeshi ya Marekani, basi wataangushwa. Kauli hiyo ilikuja kufuatia tukio ambapo ndege mbili za kijeshi za Venezuela ziliripotiwa kuruka karibu sana na meli ya kijeshi ya wanamaji ya Marekani, hali ambayo Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilitaja kwa kitendo cha kichokozi kupita kiasi. Tukio hilo lilitokea katika eneo la kimataifa la bahari, lilionekana kama jaribio la kuonyesha nguvu au kutuma ujumbe wa kisiasa kutoka kwa serikali ya Venezuela. Pentagon ilieleza kuwa ndege hizo zilikuwa katika umbali wa hatari kutoka meli ya Marekani, jambo lililochukuliwa kwa uzito mkubwa na maafisa wa usalama wa Marekani. Katika hotuba yake ikiwa ikulu ya White House, Trump alisema kuwa Marekani haitakubali vitisho vya aina yoyote dhidi ya vikosi vyake vilivyoko nje ya nchi. "Tuna uwezo wa kujilinda na tutafanya hivyo. Jeshi letu limejiandaa kikamilifu. Iwapo watatishia askari wetu au vifaa vyetu vya kijeshi, wataangushwa, alisisitiza Trump. Mzozo wa kidiplomasia kati ya Marekani na Venezuela umeendelea kwa muda mrefu, hasa baada ya Marekani kuunga mkono upinzani dhidi ya serikali ya Rais Nicolas Maduro. Tukio hili la anga linaongeza mvutano na linahatarisha hali ya amani katika ukanda huo wa Amerika ya Kusini. Wachambuzi wa masuala ya usalama wamesema kuwa hatua yoyote isiyopimwa vizuri inaweza kusababisha mzozo mkubwa wa kijeshi, na hivyo wametoa wito kwa pande zote kutumia njia za kidiplomasia kutatua tofauti zao badala ya kutumia nguvu za kijeshi.